Mkoa wa Geita ulianzishwa rasmi kwa tangazo la serikali namba 72 la tarehe 2 Machi 2012 na kuzinduliwa tarehe 8 Novemba 2013 na aliyekuwa rais wa wakati huo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa huu ulitokana na sehemu ya mikoa ya Mwanza, Kagera na Shinyanga, ambapo upande wa magharibi na kusini unapakana na mkoa wa Kagera, upande wa kusini na kusini mashariki unapakana na mkoa wa Shinyanga na Mwanza, na kwa upande wa kaskazini unapakana na Ziwa Victoria. Miaka kadhaa baada ya kuanzishwa kwake, mengi tumeyashuhudia. Moja ikiwa ni kupiga hatua kubwa za kimaendeleo katika nyanja mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa maji safi na salama. Utakubaliana nami kuwa shughuli zote za uzalishaji kwa asilimia kubwa hutegemea uhakika wa maji safi na salama kwa maslahi mapana ya kujiimarisha kiuchumi. Mwaka wa fedha 2013-2014, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Geita, GEUWASA, ilipewa jukumu la kufanya maboresho ya huduma ya maji wilayani Nyang'hwale kwa kuanzisha mradi wa maji Nyamtukuza. Shabaha kuu ya kuanzishwa kwa mradi huu wilayani hapa ni kuweza kuhudumia wakazi wanaokadiriwa kufikia 142,284 ambao ni muunganiko wa jumla ya vijiji 12 ambavyo ni Nyamtukuza, Bukwimba, Kakora, Bugombela, Nyarubele, Kitongo, Ikangala, Karumwa, Busegwa, Izunya, Kayenze na Igeka. Nikukumbushe tu kwamba rasilimali maji ndani ya Ziwa Victoria imekuwa na tija kubwa, ambapo chanzo kikuu cha maji katika mradi huu ni Ziwa Victoria. Licha ya serikali kugharamia mradi huu chini ya wakandarasi watano na mtaalamu mshauri mmoja, lakini yote hayakufua dafu kutokana na changamoto lukuki. Lakini je, sasa mambo yakoje baada ya maboresho yaliyofanyika? Hapa mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji Geita, Mhandisi Frenki Jacob Changawa, anaeleza hali ilivyo baada ya maboresho ya huduma ya maji kwa ajili ya wananchi.
Leo hii naongelea utekelezaji na maendeleo ya mradi wa maji safi Nyang'hwale ambao kwa maarufu unaitwa mradi wa Nyamtukuza. Mradi huu ulisanifiwa mwaka 2013-14 kwa lengo la kupeleka maji kwa vijiji 12. Mradi huu uwezo wake wa kuzalisha maji ni wastani wa lita milioni 7 kwa siku, na mradi huu kwa sasa tumefikia asilimia 97 ya utekelezaji, kwa maana kazi kubwa imeshaanza kufanyika na imefanyika kuanzia mamlaka maji safi ilipopewa mradi huu mwezi Januari, tukaanza kazi rasmi ya kuhakikisha huduma ya maji inapatikana. Mradi huu kama nilivyosema ulisanifiwa 2013-14, lakini ulikuwa na wakandarasi mbalimbali na zabuni mbalimbali, ambapo ulisuasua kwa muda mrefu, lakini kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Waziri kuongoza kwa kusimamia na Mheshimiwa Jumaa Aweso kuhakikisha kwamba mradi yote vichefuchefu inaondoka. Mradi huu ulikuwa ni mmojawapo, ni mradi uliokaa muda mrefu na umepigiwa kelele sana, lakini kwa sasa hivi maji yanapatikana kwa vijiji zaidi ya 9. Maana yake tunapoongelea sasa hivi maji yanapatikana katika eneo la Kalumwa na vijiji vinginevyo. Mradi umebakiza kukamilisha vijiji vinne, Izunya, Kayenze, Bukwimba na Igeka, ambapo muda wowote mwezi huu wa 8 mwaka 2021 maji yatafika kwa vijiji vilivyobaki. Kwa manufaa na mafanikio kwa sasa tunasema katika sekta ya maji kwa mradi huu umeonyesha, kwa sababu kwanza kulikuwa hakuna mradi maeneo hayo, maana yake wananchi walikuwa wanateseka sana, ingawa kuna ziwa lilikuwepo, lakini mradi wote wa maji haukuwepo. Kwa hiyo kwa sasa hivi na ukizingatia kiangazi, wananchi wameshaanza kunufaika kuunganishwa huduma ya maji safi, na kikweli imekuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa maeneo ya Nyang'hwale.
Mkwamo uliotokea katika mradi wa Nyamtukuza umeacha somo gani kwa viongozi wa mamlaka ya maji Geita?
Ya kwanza miradi hii kwa mfano kwa Geita kulikuwa kuna miradi karibia, katika mkoa wa Geita kulikuwa kuna miradi wa mmoja ulikuwa Chato Imara Bupina unaitwa Nchwakima, Lakini kulikuwa kuna mradi wa Chankorongo ambao ulikuwa Geita DC, na pamoja na mradi huu wa Nyang'hwale ambao wa Nyamtukuza, ni miradi ambayo ilisumbua kwa muda mrefu, lakini kwa sasa hivi kupitia serikali yetu ya awamu ya sita, miradi yote hii sasa hivi imeanza kutoa huduma ya maji safi na salama. Ya kikubwa kama tunavyosema kwamba miradi hii awali ilikuwa inatekelezwa na wakandarasi ambao wengine walikuwa babaishaji, lakini kwa sababu ya usimamizi mzuri na serikali kuanzisha namna kutumia wataalamu wake wa ndani, miradi hii imeweza kutoa huduma ya maji kwa haraka, kwa maana yake na kwa gharama nafuu. Kwa mfano mradi wa Chankorongo kwa sasa hivi kupitia mamlaka maji safi na usafi wa mazingira tunauendesha. Ni mradi ulikuwa ni mkubwa wa gharama bilioni 4.9 na ulikuwa unasuasua hata katika uendeshaji wake, lakini sasa hivi umerudi katika hali yake nzuri. Huu mradi wa Imara Bupina unafanya huduma ya maji safi na unaendeshwa vizuri. Huu mradi wa Nyang'hwale sasa hivi ambao unakamilishwa utaenda kuwekea utaratibu mzuri namna ya kuendesha na uweze kudumu kwa kipindi kirefu. Lakini kingine tulichojifunza ni kwamba tunatakiwa tuwe wazalendo sisi wenyewe wataalamu. Serikali inahangaika kutafuta fedha, viongozi wetu wanatafuta fedha kwa kuamini kwamba kuna watu chini ambao watasimamia na kuhakikisha huduma ya maji safi na salama inawafikia wananchi kama ilivyopangwa na kulengwa. Kwa hiyo mimi napenda kuongelea kwamba sisi wenyewe wataalamu kwamba tuwe watu wa mfano kwa kuhakikisha kwamba tunajitoa, tunakuwa wazalendo, tunabana matumizi kuhakikisha kwamba fedha kidogo ambayo inapatikana lakini inaweza ikaleta matokeo makubwa na ya haraka.
Yote haya ni kwa ustawi wa shughuli za uzalishaji na huduma kwa wananchi wanaohudumiwa na mamlaka hii ya maji mjini Geita. Nikiwa na wenyeji wangu, makala ya Maji ni Uhai inafunga safari mpaka wilaya ya Nyang'hwale kujionea hali ilivyo.
Hapo awali kiukweli tulikuwa tunasumbuka sana na tatizo la maji ambayo ni safi na salama. Lakini kwa sasa tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea maji safi na salama, na kiukweli kwa namna moja aidha nyingine kuahidi kwa serikali ya awamu ya sita kwamba mradi huu tutautunza kwa hali zetu zote kwa kuhakikisha kwamba uwe salama. Sasa itakuwa imeongeza tija kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwanza itatusababishia sisi mama zetu, dada zetu, kama walikuwa wanapata maji katika umbali mrefu, kwa sasa watakuwa wanapata maji katika maeneo ambayo ni karibu zaidi. Lakini pia hata katika fursa ya uchumi kwa vijana itasababisha kwamba vijana wao wanapata nguvu kazi ile ya kuchota maji, kusafisha kwenda sehemu mbalimbali na mengineyo. Kwa awali walikuwa wanapata maji katika umbali mrefu kiukweli, na ukizingatia mama zetu wanafanya shughuli za aina nyingi, lakini mradi huu kuletwa katika maeneo yetu umesababisha mama zetu waweze kupata maji safi na salama kwa ukaribu zaidi.
Tunapata maji kwa urahisi. Tuna mabomba nyumbani tumeyapata kwa njia nzuri bila shida yoyote ile. Boresha maji safi yaliyo na dawa. Pili tena tunapata kwa njia ya urahisi, hakuna shida yoyote ile kuliko zamani.
Swali kuu hapa nalotaka kujibiwa ni kwamba kiufundi shughuli ilikuwaje licha ya mradi huu kukwama na hatimaye GEUWASA kukwamua.
Kwa sasa tupo katika eneo la ambacho ndio chanzo kikuu cha maji cha mradi wa Nyamtukuza. Tupo eneo la Nyamtukuza Pump House au eneo ambalo la intake ambako ndiko tekeo la maji ambayo yanasambaa katika vijiji 12 vilivyopo katika mradi wa Nyamtukuza vinaanzia hapa. Eneo hili limefungwa pampu kubwa mbili. Kila pampu ina uwezo wa kuzalisha lita 341,000 kwa saa. Kwa hiyo zinafanya kazi kwa awamu, inafanya kazi pampu moja wakati pampu nyingine inakuwa imekaa kama standby. Eneo hili kama unavyoona kile kibanda kile ndo pump house. Hapa kuna mitambo ya transformer ambayo ndiyo inaleta ina support hizo pampu ziweze kufanya kazi. Lakini pia tuna nyumba ya mlinzi hapa ambayo imejengwa chini ya mradi huu. Eneo hili kama nilivyosema, hiki ndo chanzo kikuu. Hakuna chanzo kingine kwa vijiji vyote 12 ambavyo vina takriban kilomita karibu 170 na ukijumlisha bomba kuu linalosambaza maji kilomita 41.5, lakini pamoja na bomba za distribution. Kwa hiyo total zina kama kilomita 177 hivi.
Mji wa Geita umekuwa na ongezeko la idadi ya watu ambapo takwimu za mwaka 2016 zinaonyesha kuwa idadi ya wateja inakadiriwa kufikia watu 800 hadi 900, lakini kwa sasa wigo umeongezeka, asilimia 69 ya wakazi wamepata huduma ya maji safi.
Tulikuwa tukihudumia kata tatu tu. Kata kubwa ambayo ni kata mama ni hii hapa mjini ambayo ni Kalangalala, na tulikuwa na network ya kilomita 34.6, ila mpaka sasa tunapozungumza tuna kilomita 277 za mtandao wa maji. Lakini pia wateja wameongezeka. 2016 tulikuwa na wateja kama 800 900. Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza tuna wateja karibu 8640. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kubwa la service coverage, lakini pia na network coverage katika mji wa Geita kutoka kata tatu kwenda mpaka kata saba. Lakini pia kutoka wateja wastani wateja 800 mpaka 900 mpaka sasa hivi tunaongelea 8640. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, lakini pia yameiwezesha taasisi kupata revenue kubwa, kwa sababu by that time tulikuwa tunakusanya milioni 3 na kitu mpaka 7. 7 ilikuwa ni sherehe, ila sasa hivi tunazungumza tunakusanya milioni almost 130 mpaka 180 kutoka katika vyanzo vyetu mbalimbali vya mapato. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Hali ya usambazaji imeimarika kwa hizi kata kama nilivyosema, asilimia 69 ya wakazi wote wa mji wa Geita wengi wapo kwenye hizi kata ambazo zipo mjini na ndio wanaopata huduma ya maji kwa zaidi ya asilimia 69, ambao ni takriban watu 173,000 kati ya 251,000 ambao ni wakazi wa mji wa Geita.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante.